Ni siku mbili tu zimebakia kufikia siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, lakini pia ya mtoto wake ambaye alizaa na Tanasha Donna, anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Naseeb na Diamond Platnumz wameshare tarehe moja kuzaliwa na mwezi mmoja, wote wamezaliwa mwezi wa 10 tarehe 2. Na mtoto huyu anatimiza miaka 3 sasa, alizaliwa 2019 na mwaka huu 2022 anatimiza miaka 3. Cha kushangaza zaidi, huyu mtoto amefanana sana na Diamond Platnumz, kila kitu amefanana na Diamond Platnumz, sura yake, namna ambavyo anatembea. Ndio maana mama Diamond Platnumz mara nyingi sana anapendelea kumuita jina la Tom Kaka. Hilo jina pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz alipokuwa mdogo alikuwa anaitwa hivyo hivyo Tom Kaka. Hivyo licha ya tarehe ya kuzaliwa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz na huyu mtoto wamefanana. Sasa kutokana na tarehe yake ya kuzaliwa inakaribia na anatimiza miaka 3, kuna vitu mbalimbali nikaona nikuandalie, tukutane pamoja tuweze tukaongea na kujadiliana kuhusiana na Naseeb Junior. Kwanza kabisa ni mtoto wa kipekee sana kutoka kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu vyake mbalimbali ambavyo anavifanya na yeye na mama yake wanavifanya. Naseeb Junior sasa hivi anafuatiliwa sana kwa sababu picha zake au video zake ni adimu sana kupatikana ukilinganisha na Tiffah na Nillan. Huyu mtoto mama yake amefanya picha zake pamoja na video zake kuwa adimu sana. Hivyo akiposti tu kunakuwa kuna mwemko fulani ambao upo kwa mashabiki. Mashabiki wengi wanakuwa wanafurahia sana hizo picha kwa sababu ni vitu adimu sana kuviona. Ndani ya mwaka huu 2022 kuna video chache sana ambazo tumepata kuziona na picha chache sana ambazo tumefanikiwa kuziona kutoka kwa Naseeb Junior. Hivyo chochote ambacho ataposti lazima mashabiki wawe na mzuka navyo sana. Sasa leo nakuletea picha za zamani kabisa za Naseeb Junior, jinsi alivyokuwa mdogo, jinsi alivyokuwa mchanga, na kama ambavyo unakumbuka kipindi ambacho amezaliwa mama Diamond Platnumz alianza kwa kumposti nywele. Alipomposti nywele watu wengi wakasema huyu mtoto ni Mwarabu au vipi, mbona nywele zake zimekaa kishombeshombe sana. Lakini pia baadaye akaposti rangi yake, watu wengi walikuwa na hamu sana kumuona sura yake. Lakini baadaye ndo hivyo akapostiwa sura yake, na sura yake ya udogoni na sura yake sasa hivi kidogo kuna utofauti. Kipindi kile kuna baadhi ya watu wakaanza kumfananisha na Piele, kuna baadhi ya watu wakaanza kumfananisha na Mwijaku, na baadaye Tanasha Donna akaona isiwe kesi, akaanza kuchukua step kwa ajili ya kumshtaki Mwijaku kwa sababu ilikuwa ni too much. Sasa hivi picha zake za utotoni na ukizileta picha zake za ukubwani sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na sura yake inazidi kupendeza, sura yake inazidi kuwa handsome kabisa. Basi moja kwa moja nimekusogezea hizo picha za zamani, utarelate pamoja na picha zake za sasa hivi, namna ambavyo anapendeza, namna ambavyo muonekano wake umekuwa mzuri zaidi. Alikuwa mzuri, lakini sasa hivi amekuwa ni mzuri zaidi. Watu wanasema kweli Tanasha amepata copyright kabisa ya Diamond Platnumz. Watu wanasema huyu mtoto anaweza kuwa mtu mkubwa sana hapo siku za baadaye, kwa sababu kwanza kabisa akili yake inaonekana imetulia, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana analelewa katika malezi mazuri kabisa ya kujali watu, malezi ya amani na vitu kama hivyo. Ni mtoto ambaye hayupo sana kwenye mitandao, lakini ni mtoto ambaye anakubalika sana. Akiposti picha yake basi utaona namna ambavyo mashabiki wanafurahia, namna ambavyo watu wanakuwa na hamu na kumuona Naseeb Junior. Huyu ni Naseeb Junior na hizi ni picha za utotoni, na hapa kuna picha za ukubwani mwa Naseeb Junior. Asante sana, nikushukuru uliyetoa kwa muda wako kutazama video hii. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana.